Mr. Speaker, mi nataka kuanza na hii mada ya
Nikukumbushe.
najua mada, usijali.
Oh,
Hii issue ya Babu Owino. Mr. Speaker, mimi nimeona wale wenzangu wamekuja wakasimama hapa wakisupport Babu. Nikiona frame yao na ya Babu ni watu tofauti sana. Mtu mlingoti mweusi tititi, alafu anasema ndugu yake ni mzungu. Ni wapi na wapi?
Order. Tumia
Mheshimiwa Spika, frame ya Jaluo unajua inakaa vipi? Hakuna Jaluo kwa 1 GB. Hakuna Jaluo ako na mapua ndefu na ni mweupe kama mzungu. Let us say the truth. We are Nilotes and being Nilotes is our business, Mheshimiwa Spika. Hakuna mahali inasemwa kwamba ukiitwa Owino inamaanisha ati sasa wewe ni Mjaluo. We know where the mother comes from. We don't know where the father comes from. Na hapo mahali unasema Gotrachar, watu ni kama mimi mheshimiwa, wanakaa kama huyu mheshimiwa, sijaona mzungu pale. Mheshimiwa Spika, hakuna mahali Raila Amolo Odinga, baba, may his soul rest in peace, aliwahi tangazwa anaitwa Kingpin. Hii Kingpin ya wasomi hii ya Facebook na Instagram na TikTok hii naisikia hapa bungeni. Baba was doing his work perfectly mpaka ikafika mahali the Luo community decided to endorse him as a kingpin. And being a kingpin does not mean that there's a ceremony being done somewhere in order for you to be called a kingpin. A kingpin inakuja naturally. Kwa Kijaluo kule kuna kitu inaitwa juogi. Saa zile ajawa inapigwa pale na watu wana consult juogi.
order.
Mheshimiwa,
Pengine ungependa kwamba
juogi ni wale wazee walikufa kitambo, walitoka Got Ramogi na wengine wakaangamia pale Lake Victoria.
kwa hivyo ni spirits.
Ni spirit. Pastor Parua ya Kristo ni spirit, lakini ile ni spirit.
Kama kuna swali.
Simwache nichangie bwana.
What?
Is it in order? Have you given him the...
I've given him. Please.
Mheshimiwa Spika, katika bunge hii hatuwezi describe bunge hii kama kikundi cha waganga cha wazee wa kitambo. Hii bunge tuko na mapasta na jamii ya sahii tuko na watumishi wa Mungu.
Order. Order.
Hatuwezi sema.
You are not on order. Please.
Okay, sorry, Mr. Speaker. But what I wanted to put in order is that we don't judge the current generation about Juogi. We are in a generation where God is there and we are living a life which is more spiritual. We don't dictate things in the oldest nature.
Thank you, Mr. Speaker. Ukisikia mtu ana Ha? Hivi. Mr. Speaker, ukisikia mtu anapinga Juogi na anaishi Changamwe, piga 1 plus 1, anaishi Chaani, piga 1 plus 1 is equal to 2. Huenda is not even a pure Luo. Kuna mchanganyiko, si unaelewa? Mheshimiwa Spika, hakuna Mjaluo ako brown brown hivi aende aulize pale ametoka.
Order, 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 Mheshimiwa, order.
Most obliged, sir. Most obliged, sir. Mheshimiwa Spika, hii ni siasa hapa, tuko kanisani, ukirusha tunarusha. Na hii siasa William Samoei Ruto ndo ametufunza, inasema unaleta tukileta, si ndio? Nimesikia mheshimiwa hapa akisema kwamba kuna wakati His Excellency the Governor, former Governor Ali Hassan Joho alikuwa anapingwa kwamba hajasoma, lakini kesi ilivyoenda kotini, ushahidi ulitolewa tukapata Joho amesoma. Wakati Joho akiwa gavana, kuna wale walimpinga, wale wabunge walikuwa in opposition wakipinga His Excellency Ali Hassan Joho kwamba is not capable to handle the county resources, that the county is too big to his brain capacity. Waliompinga hao, waliompiga Gavana Joho 2013 na 2017, leo ndo wanadanganya huyu mama huyu anaitwa Mama Zamzam. Mama Zamzam, hii siasa hii ambapo hao wazee wanakudanganya nayo, utakuwa one term. Kumbuka ulikotoka, ulisimama na Wiper ukaanguka. Ulivoletwa kwa meza, wanaume wakakupanga kwa meza, wakakupapasa na kitu inaitwa pesa, ukawa mtu vile uko sahihi. Mheshimiwa Spika, leo hii His Excellency Ali Hassan Joho ndiye anakaa kwa the highest table ya mgao kwa hii nchi, that is the cabinet, and controlling billions of shillings.
Na ukisikia sahi ukiona suti za Joho na zile kizungu anatema, brother, there is difference between knowledge and wisdom. Wisdom is acquired in the school of life, but knowledge is acquired in syllabus. Mr. Speaker, nataka kusema hivi, hiyo siasa mama anapiga, areconcile, arudi akae na wazee kwa meza, atakuwa two term. Lakini akidanganywa na huyo, huyo ni huwa wa kupinga kila kitu. The other day nimeona gavana akipingwa hapa hapa kamba hapa kwamba ground imeenda. Leo akiwatononoka wanaosema ground imeenda ndio wanang'ang'ania microphone kuongea. Hiyo ni ungwana. Ndio maana mimi huwa nasema siku zote, kama wewe ni kijana hapa, look for an alternative powerhouse. Achana na hii powerhouse iko hapa, iko exhausted. Kuna watu wanakula kwa hiyo nyumba miaka 15. Wewe kijana utapangwa lini? The alternative powerhouse is Honorable Fadhili Mwalimu Makarani, ambaye ukikaa na yeye chini anaweza elewa hii lugha yetu hii. Si unajua sisi tunagoteana vipi? Ngumi ni mbwe mbwekse, siku zombo tote siku zombo. Huyo wa 69 ataweza hiyo lugha kweli? Mheshimiwa Spika, acha niingie sasa kwa mada. Kuna hii mada ya handout. Handout haijaanza leo. Watu wa Ol Kalou kupewa gesi mtungi za 6 kg 20,000 pieces. William Ruto is just revising the old syllabus of 2017. William Ruto alitembea mlima karibu miaka 4 akitumia billions of shillings. The Kikuyu community haiwezi kukupenda bure, ni daepesha, si ndio? So Mheshimiwa Spika, wewe sahii ukituambia kwamba hautaki handout, ati leo hii ati Senior Counsel Kalonzo Musyoka ati ndiye ameshuka kutoka mbinguni atapigiwa bila kutoa pesa, brother, hiyo ni politics of illusion. Si Wakenya tuko njaa? Si iko njaa? Ama wewe umeshiba? Umeshiba? Kama umeshiba, umeshiba wewe. Mheshimiwa Spika, I want to tell you, Mheshimiwa,
Order. Una address.
thank you most obliged sir. Mheshimiwa Spika, ile siasa inakuja 2027 ni ya kushiba. Saa hii tunaona Nyota Fund inatolewa 5 billion kwa vijana. Umeona juzi William Ruto ametoa scholarship ya 4.2 billion kwa vijana wale wako kwa TVET na university. Hiyo wiki ya maandamano, uliona maandamano ikifanyika? The power of money. Saa hii 5 billion Nyota Fund inakuja kwa vijana. Saa hii there is crafted program, they want to empower the young people pia wasimame kwa siasa. Hiyo ndo siasa inatakikana leo. Na Mheshimiwa Spika, ukisema issue na handout, ati unasema oh, round hii ni kuamka, kurauka na kupiga. Mheshimiwa Spika, siasa ya Kenya mtu anaingiaga kwa ofisi saa 8 mchana, ana monitor asubuhi, akiona kimemramba kimeumana, anafungua wallet. My agents wanakimbia left right, ikifika saa 11 ameingia kwa ofisi. Na wewe kama unasubiri kwamba ati wewe unaona, kwani nikuulize Mheshimiwa Spika, Kalonzo has been in power for 40 years. Leo hii ndio utampigia kura bila kutoa?
Hii ni tabia wa Kenya.
Mkenya anataka akikuja kwa mkutano yake umpatie t-shirt, umpatie kofia, ashibe na assign allowance. Kalonzo ataweza kweli? Sifuna ataweza kweli? In fact leo nilikuwa nasikia wadadisi wa siasa wanasema combination ya Sifuna na Kalonzo iko na popular votes, lakini kufika 50 plus 1 inaweza kuwa ngumu kwa sababu hawana pesa. Saa zingine hizi mahesabu pia zinasukumwa ndio ingie. Mheshimiwa Spika, nataka kuongea kuhusu hii mada ya JB Muturi. Muturi anasema kwamba it is high time sahi the United Opposition watoe the preferred candidate. Na nimeona Gachagua amesema watatoa towards the end of May 2027. Now who is controlling who? Na Muturi anasema kwamba yeye kama hatachaguliwa yeye, the only person he will support is Senior Counsel Kalonzo Musyoka. Sasa swali ni hili, is the United Opposition United real. Na mimi nakwambia Mheshimiwa Speaker, na huwa anasema hapa, William Ruto atarudi asubuhi na mapema, kwa sababu ule mzee anaelewa siasa, is the enigma of politics in this country. Baada ya baba kulala sahi, Ruto ndo amebaki kama profesa. Ukiangalia speech yake Embu, that gentleman is trying to confess to you kwamba he is whom he is today because of his hard work. Kwani si hata Uhuru, si Uhuru angeweza kumwangamiza pale? Mbona alimchapa mpaka Uhuru 10? Na ukiangalia majority of the member of parliament who are in Mount Kenya right now, they are products of William Ruto. Ndio maana hawako kwa Gachagua. Sasa hii William Ruto akiconvene mkutano ya Mount Kenya anaweza collect karibu 60 MPs na Gachagua haezi, because he is the one who empowered them to be where they are today in politics. Hata Ndindi Nyoro anaenda tu kwa sababu ya pressure, lakini sidhani kama ati Ndindi Nyoro ati ametoka UDA. Sasa hii unajua kuna ile politics of divide and rule. Kuna wakati wa baba alikuwa anakuambia kuna jeshi anaweka pale na kuna jeshi anabaki nayo. Na wakati wa broad based ile jeshi ilikuwa inaenda kutoa watu kule, ilikuwa the likes of Sifuna, the exit plan. Na huenda hata kina Ndindi Nyoro wanatumika kule kama exit plan. Na Mheshimiwa Speaker, mimi na summarize nikisema hivi.
Summarize.
Na summarize nikisema hivi. Watu kuchaguliwa, ati Wetangula, nimesikia hapa ati kuna mada inasema ati Wetangula amechukua watu wao wa nyumbani. Mr. Speaker, kwani Wetangula ndio mtu wa kwanza kuajiri watu wao wa nyumbani? Hawa wanasiasa, that is what they do. And si ati wanafanya ati kupenda kwao. Kuna hii lugha mnasemaga ati charity begins at home. Saa hii ukinichagua kama PS, watu wa kwanza wataenda kufanya celebration ni watu wangu wa kwetu nyumbani, si ndio? Na wakiniita mbele ya wazee kama kijana wao watatuambia nini? Usisahau mahali umetoka. Sasa ukiniambia nisisahau mahali nimetoka, si nitaanza na nyumbani? So whatever Wetangula has done ama whatever Gachagua did, that is pure politics. Saa hii nafasi zikitoka, kama tuseme Raymond Omolo is the PS Interior, nafasi zitoke pale na akose kutuajiri sisi, tutasema Raymond amelalia nafasi. Saa hii John Mbadi Ng'ong'o akipata nafasi za KRA na wapi wapi, si tutasema Mbadi amelalia kazi yake? Opiyo Wandayi akipewa nafasi tutasema amelalia kazi yake. Charity begins at home. Na Mheshimiwa Speaker, mimi na summarize nikisema hivi, just one minute. Kama una support Edwin Sifuna ni moto ya kuotea ya karatasi. Ile kitu Didmus Barasa anafanya Bungoma, ile sasa ndo wazungu wanaita the Lord's work. Ile ni the Lord's work. Au unamprovoke Didmus anatoka na jamii anaenda nayo. Na tunaambiwa charity begins at home. Kama Sifuna yenyewe, Wabukusu wenyewe hawamtambui, atakuwa president wa nani? Kuna hii sheria inasema kwamba for you to be president you must gather 24 ni 24 counties.
24 counties.
24 counties. Sifuna akona muscle ya kugather 24 counties. Kama Bungoma peke yake ndio imemshinda, atatoboa. Wewe fuata Sifuna. Mulianza kwamba nyinyi ndio Sifuna. Saa hii slogan imetoka kwa nyinyi ndio Sifuna, kwa sababu sasa reality inaingia. Inaitwa reality in politics. Wametoka kwa sisi ndio Sifuna. Saa hii Babu Owino akiojiwa anasema ati pale Linda Mwananchi hawana party leader, ati hao they are all equals, hao ni kama Pentagon. Saa hii ninio mimi ndio Sifuna imeisha. Saa hii ukiangalia vile Sifuna siasa the other day alitweet kwamba anataka kusimama Senate. Alivyokuwa pale kwa mazishi ya Eric Wamboka, ndugu yake Jack Wamboka, Salasi alimwambia bwana, tangaza msimamo, unataka urais ama unataka senator? Ametuambia huu mwezi atatupatia majibu. Sasa hiyo majibu wale confused element wananiita Gen Z, ambapo pia sasa hata naona hatuna Gen Z, tuko na Gunzi. Ama muone tuko na Gunzi? Gen Z ilipitwa na wakati, sasa tuko na Gunzi. Na uliona kazi ya Gunzi Keumbu. Thank you.